Yo bwana, vurugu zimezidi kuendelea ama ugomvi umezidi kuendelea kuhusiana na Kenya na Tanzania. Najua natamani kujua kweli ni kwa nini kuna ugomvi hivi ama ni sababu gani kuna tofautiano kati ya Wakenya na Watanzania hapa mtandaoni, sababu Wakenya wamezidi sana, wanatumia picha ya rais wa Tanzania kule Samia Suluhu Hassan katika mambo ambayo si ya maadili mema. Unaona kabisa wamemwedit yupo tuputupu, anakuwa amevaa chupi tu, unaona kabisa yani amemwedit vitu vibaya vibaya. Kisa ni hichi hapa ambacho nakwenda kuelezea, lakini kabla sijakuelezea, inaweza kuwa naangalia video na bado hujasubscribe, inabidi uweze kusubscribe ili na mimi ni support tuzidi kwenda pamoja, mtazamaji wangu wa Umbea Media TV. Sasa kuna baadhi, acha nikueleze ni sababu gani ambao ndio inafanya kuwe na vurugu kati ya Wakenya na Watanzania. Hii vita ilianzia pale ambapo kuna jamaa watatu wa Kenya ambao waliweza kushikwa maeneo ya Tanzania kule kwa mambo fulani ya vurugu vurugu hapa, mambo fulani ya kiwiziwizi. Sasa baada ya kushikwa kule na kuwekwa ndani, Mama Samia Suluhu Hassan, wenyewe wanamuita Daktari Samia Suluhu Hassan, akaweza kuongea maneno mengi sana pale, na pia mwisho akamalizia kwa kusema kwamba hatutataka Wakenya watuletee vurugu kwenye nchi yetu ambayo ni nchi yenye amani tu ndo imebaki hapa Afrika. Na kama hawa Wakenya wamekuwa wakivurugana huko kwao, hatutawaruhusu kamwe kutuvuruga na sisi, waende huko wakavurugane kwao. Hivyo ndivyo ambavyo Samia Suluhu Hassan aliweza kuongea kwa kusema kwamba Wakenya waende kwao huko wakavurugane, wasituletee mambo yao hapa. Sasa baada ile video kutrend, mtazamaji, ile video ya yeye kuongea hivyo ama kusema hivyo iliweza kutrend sana mitandao mingi ya kijamii ikiwemo YouTube, TikTok, Instagram, Imo, Twitter, Facebook kote. Baada ya video ile kutrend, tunajua Wakenya nao ni kimbele mbele, wakaipata ile. Sasa baada ya kuipata ile video, hapo ndipo ugomvi sasa ukaanza. Seti ugomvi wa ana kwa ana, ugomvi tu wa mtandaoni. Sasa ndio maana unaona Wakenya wanatengeneza cartoon, wana edit tu vitu alafu wanaweka sura ya huyu mheshimiwa rais wa Tanzania ambaye anajulikana kama vile Mama Samia Suluhu Hassan. Ukiwa wengi wa kwenye comment kule, Wakenya wengi wanazidi kumponda. Nitazidi kusoma baadhi ya comment, sio mimi lakini mtazamaji, na baadhi ya comment zinasema ati unaringa na kiti chenyewe ni cha marehemu. Hawa ni Wakenya, wameweza kuandika namna hiyo. Wengine wanasema pale wengine wanasema msituletee Utanzania wenu na Uswahili mwingi hapa. Bwana, hawa Wakenya wamevurugwa na wameshindikana. Kuna baadhi ya watu wana comment eti nasikia mnasema production management, kwa Kiswahili mnasema ni meneja mzalishaji. Bwana, hizo ni baadhi ya comment watu wa Kenya hawa wakiwa wanaendeleza ugomvi huu baadhi yao na Watanzania. Sasa hawakuishia hapo, Wakenya wameweza kufanya jambo kubwa sana. Wameweza kuhack mtandao wa Twitter, mtandao wa Twitter wa polisi wa Kitanzania umeweza kuhakiwa. Ile akaunti ya Twitter ya polisi ya Tanzania imeweza kuhakiwa, na baada ya kuhakiwa kuna Mkenya fulani ameweza kuihack ile. Baada ya kuihack akaweza kutoa taarifa feki pale kwa kusema kuwa mheshimiwa rais ameweza kufariki, tunaendelea na uchunguzi. Kwa hiyo Watanzania wote mkae na amani na utulivu, tujue nini chanzo kilichoweza kumwangamiza huyu marehemu rais wetu Samia Hassan Suluhu. Sasa mambo yakawa ni mengi sana pale, sijui nani aliweza kuhack mitambo ya Twitter ya jeshi la polisi la Tanzania. Sijui nani aliweza kuhack Twitter yao pale, akaunti yao ya Twitter na kuandika ujinga kama huu. Ndipo sasa unaona picha zimeweza kutrend nyingi. Kuna baadhi ya picha hapo nimekuwekea, unaona kabisa eti Wameweza kumedit paka Mama Samia Suluhu akiwa amewekwa pamba masikioni pale, kumaanisha kuwa tayari ameshafariki. Lakini hii sio habari za ukweli, bali ni habari za uongo ambazo zimeweza kuletwa na Wakenya baada ya kuhack ile akaunti ya Twitter ya polisi wa Tanzania. Sasa baada ya kuona hivi mambo yakawa ni mengi, imebidi hadi serikali ya Tanzania ikaweza kuzuia watu kutumia mtandao wa Twitter kwa siku kama moja hivi ama mbili, alafu wataweza ili waweze kupambana na hili swala, alafu baadaye watakuja kulirudisha sawa. Mtazamaji, hawa Wakenya wameweza kushindikana kweli kweli, wanazidi kuvurugana, yani wanazidi kuvuruga mambo kila siku. Ni kweli hawa wameshindikana, kama unaona mpaka wanampiga rais wao kule kiatu, basi ni kumaanisha hawa wameweza kushindikana sasa hivi. Sijui labda wanahitaji maombi tu. Ndio maana Mama Samia akasema kwamba waweze kuenda kuvurugana huko kwao. Sasa sisi wasituletee ujinga wao. Sasa kuna baadhi ya viongozi Kenya wameweza kukerwa na kauli hizi za Mama Samia Suluhu kwa kusema kwamba Wakenya wakavurugane kwao. Ni kama hajatumia maneno ya busara hapa. Kuna baadhi ya viongozi wameweza kusema kwamba kama Samia ataendelea na hayo mambo yake na huo ujinga wake wa kuongea hivyo, basi na yeye asiweze kufika Kenya, aishie huko huko boda, kila mtu abaki na nchi yao. Sasa hawa ni baadhi ya viongozi kutoka Kenya, sitakutajia, lakini ni baadhi ya viongozi walikuwa wana comment namna hiyo baada ya kuona video ile ya Samia Suluhu Hassan inaweza kutembea kwa kasi mno, kulingana na mambo ambayo huyu Samia aliweza kuyazungumza kutoka Tanzania kule, baada ya yeye kuwashika wale vijana watatu wa Kenya waliokuwa wanaleta vurugu maeneo ya Tanzania. Tunajua Tanzania ni nchi yenye amani sana, sio rahisi uone vurugu vurugu zikitandaa sana maeneo ya Tanzania. Ndio hivyo namuona yule jamaa kwa jina la Tundu Lissu ameweza kukamatwa, lakini hakuna kitu chochote kinachoendelea. Ingekuwa ni Kenya mtazamaji, kiongozi wa upinzani akamatwe kama vile, basi inakuwa ni vurugu tu. Maandamano lazima yawe, lakini kwa kuwa ni Tanzania basi ni nchi fulani yenye amani. Huku wengi wakicomment, wasanii kama vile Nay wa Mitego anasema kwamba kwa Kenya wametuzidi sana, sababu sisi huku kwetu ni waoga. Ingekuwa ni wa Kenya hapa wangeandamana, lakini sisi kwetu wote tupo waoga. Kila msanii anatunga nyimbo tu za kumsifia rais, lakini hatungi nyimbo za kuongea ukweli. Bwana, huyo ni Nay wa Mitego. Bwana, zidi kusubscribe na zidi kukuletea habari zinginezo.